E bwana, wanakuambia wamebana, wameachia. Baada ya mgomo wa Singida Black Stars kumwachia Jonathan Sowah, hatimaye wamegonga mwamba na Jonathan Sowah ameweza kuondoka katika klabu hiyo. Lakini nikukumbushe mwanafamilia wa MCD TV, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi. Jonathan Sowah rasmi sasa amekwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Singida Black Stars kwenye ukurasa wao wameposti taarifa hii na kuandika kwamba thank you Jonathan Sowah. Uongozi wa Singida unawaarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umelizia Simba kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida na rais wa heshima wa Simba na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya. Tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu kwa kipindi chote alichokuwa nasi. Hii ni Singida Black Stars hatimaye imeweza kukubaliana na Jonathan Sowah kuelekea Msimbazi. Kulikuwepo na mgomo, Simba walimalizana mapema kabisa Jonathan Sowah na Jonathan Sowah alikubali kwenda kujiunga na Simba, lakini changamoto ilikuwa ni kwa uongozi wa Singida Black Stars ulikuwa unatia mgomo kumwachia mchezaji huyo, lakini hatimaye kwa makubaliano maalum uongozi wa Singida Black Stars pamoja na uongozi wa Simba umekubaliana Jonathan Sowah msimu ujao akakipiga kule kwa wekundu wa Msimbazi. Bila shaka ni taarifa njema kwa wanasimba, lakini taarifa mbaya kwa wanasingida kwa sababu na wao pia wapo kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, kwa wanahitaji wachezaji kama kina Jonathan Sowah, lakini mwisho wa siku wanaondoka katika klabu yao. Yote kwa yote, wanasimba jipigeni kifua kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji hatari kwenye NBC Premier League, Jonathan Sowah. Nikukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.